Wa filamu ameweza kufika siku hii ya leo.
Sitaki story. Habari zenu mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa uzima na afya. Lakini pia nishukuru kwa kuona sura ambazo niliziona wakati wa matukio ya kutisha, maana hii ni matukio ya kutisha. Kwa upande wangu niseme kama ambavyo nilivyoshiriki katika awamu ya kwanza ya uchekeshaji bora, lakini pia leo hii niseme kama natetea tuzo, lakini niko tayari kwa mapambano. Lakini kikubwa zaidi ni kushukuru kwa namna ambavyo mchakato wa mwaka jana ulivyokwenda. Ninajua haukuwa mdogo kwa sekta zote ambazo walikuwa wameandaa hizi tuzo, lakini zaidi kwa sisi wasanii pressure ilikuwa kubwa sana, na ninaamini mwaka huu pressure itakuwa sio ndogo, ni kubwa zaidi. Pia kwa waandaaji nashukuru pia kuona mwaka huu kuna vitu vime
Jambo moja ambalo ningependa nianze nalo kwamba leo kwa nini tumekutana hapa? Hatuzindui tuzo. Hili naomba kwanza tuliweke vizuri. Tuzo hizi zitakuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri ndani ya wiki mbili zijazo. Leo tunaanzisha mwendo. Ndio maana tumesema ufunguzi, sio uzinduzi, ni ufunguzi. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa ratiba yake, nadhani ndani ya wiki mbili atakuwa sasa na tukio kubwa. Leo tuko wachache hapa, lakini siku ya uzinduzi itakuwa ni tukio kubwa zaidi ya hili. Nafahamu kuna ambao walitamani sana kuja hapa leo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu leo ni tukio dogo. Actually ni kikao, ni press conference leo, lakini tumeona tuipandishe hadhi kidogo. Ndio maana kuna na matukio kama haya ambayo mnayaona. Sasa nianze kwanza kwa kuwashukuru wadhamini wetu ambao tunawaona kwenye bana. Kwanza kabisa Azam ambaye amewezesha hii press, hivi tunavyoongea hapa tuko mubashara. Lakini pia tunashukuru TPA. Asante sana. Tunashukuru TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, na kadri tunavyozidi kwenda tutaendelea kupokea kupata udhamini zaidi na tutawataja kadri tunapokwenda. Kwa pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa yeyote ambaye atajisikia kudhamini kuungana na sisi katika tuzo hizi za msimu wa pili, basi anakaribishwa sana kupitia ofisi zetu za Bodi ya Filamu Tanzania.
Pia filamu ni biashara, lakini pia filamu ni ajira. Namkaribisha mkurugenzi wa maendeleo ya filamu Tanzania kupitia bodi ya filamu Emmanuel Ndumukwa. Karibu.
Nashukuru. Karibuni sana wageni wetu. Tunafurahi sana kama Bodi ya Filamu Tanzania kwa kutangaza ujio mpya wa tuzo za filamu kwa mwaka 2022. Kazi yangu ni moja tu, kuweza kuelezea vigezo vya ushiriki wa tuzo hizi pamoja na vipengele vitakavyoshindaniwa. Kianza na vigezo, kigezo namba 1 ni kwamba hakuna malipo yoyote yatakayotozwa kwa ajili ya kushiriki tuzo hizi. Kigezo cha pili, filamu ambazo zitawasilishwa lazima ziwe katika ni kazi halali za wahusika na pia hazitakiuka umiliki wa aina yoyote kwa kuzingatia wale watu walioshiriki katika kazi husika. Kigezo cha tatu, washiriki watahitajika kutoa nakala Ya hati zozote zifuatazo za kitambulisho: leseni ya udereva, kadi ya usajili wa kupiga kura, kadi ya kitambulisho cha taifa au hati ya kusafiria, passport. Kigezo kinachofuatia, washiriki watatakiwa kukubali kwamba wamepata ruhusa zote zinazohitajika kuhusu muziki, sauti au picha zilizowasilishwa kwenye filamu husika. Tunatambua kwamba kwenye filamu kuna matumizi ya muziki, sauti, picha. Kwa hivyo ruksa lazima iwepo kwa washiriki ili kuweza kutumia kazi hiyo. Kigezo kinachofuata, filamu yoyote itakayokiuka sheria ya haki miliki itaondolewa moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro. Kigezo kinachofuata, washiriki wanaweza kutumia filamu zaidi ya moja, lakini itatakiwa kuwasilisha fomu tofauti kwa kila filamu. Kwa hivyo fursa hiyo kuwasilisha, lakini kila filamu itakayowasilishwa itakuwa na fomu yake, itajazwa tofauti. Kigezo kinachofuata, filamu inaweza kuwa ya kimya au mazungumzo. Kwa hizo filamu zitakazowasilishwa zinaweza kuwa za kimya au za mazungumzo. Kigezo kinachofuata, wawasilishaji wawasilishe vielelezo vya uthibitisho kwa filamu zinazomilikiwa na zaidi ya mhusika mmoja au kusimamiwa na mtu mwingine mbali na yule aliyewasilisha. Kwa hiyo vielelezo hivyo vitakuwa muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi zima la kuchagua washiriki au washindani. Kigezo kinachofuata ni kamati ya tuzo ina haki kamili ya kuhakiki maudhui ya filamu kwa kuzingatia kanuni za filamu na michezo ya kuigiza za mwaka 2020. Kwa hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.